Kilichonishawishi niweze kufungua sehemu kama hii, na niseme hii ni iko very very unique. Yaani iko very unique kutokana mimi nimeenda saluni nyingi sana. Simaanishi kwamba saluni zingine sio nzuri. Ni nzuri sana na zina quality nzuri na ndio maana alikuwa anaweza kwenda. Lakini tu niseme kwa sasa hivi nimeona nifanye kitu kama hiki kutokana kwamba mimi ni mrembo na napenda urembo.
Ndio.
Napenda vitu vizuri. Kwa hiyo sikuona shida kwamba mimi kuweka sehemu kama hii au kuweka kitu ambacho kinaendana na mimi. Of course ukiangalia kila siku napaka makeup. Kila siku nauza, naenda kununua nguo. Kila siku, kwa nini na mimi nisifanye kitu ambacho nakifanya kila siku watu nikawa impress kupitia ambacho mimi nakifanya?
Ndio.
Lakini pia kama nilivyosema, mwaka hujaisha, nitawaalika inshallah kwenye biashara yangu ambayo siko share na mtu yoyote, lakini pia ni biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Na mwaka unamaliza vizuri kwa sababu ngoma yako na Maajabu inafanya poa sana.
Asante sana.
Mtu wa kwanza kuisikiliza nani?
Hauna maajabu. Ni producer wangu ambaye ameproduce ngoma na producer wangu ambaye ame mix Liza na Gachi B na Baddest. Hao ndio wa kwanza kuisikiliza. Yeah.
Support kwa wasanii wenzio ikoje Lulu? Kwa sababu tunaona hata mimi nikifuatilia kwenye page yako wasanii wenzio wakitoa ngoma unajitahidi kushare na nini. Kuwa mkweli leo kupitia hizi media. Wamekupa ule ushirikiano ambao wewe labda ulikuwa unautoa kwa wasanii wenzio ama ni aje? Kwa sababu ngoma inafanya vizuri lakini tukiangalia YouTube bado haiko vile kama ambavyo inatakiwa iwe.
No, namshukuru Mungu ngoma yangu ina trend na iko kwenye trend. Imeingia kwenye trend, kwa hiyo ina maana ni ngoma ambayo inatazamwa sana. Lakini pia kuhusiana na kwamba watu kusupport, unajua bana, mimi na support sana. Napenda sana support sana, kusupport sana wenzangu. Kwa hiyo na kama mtu na kusupport na haunionyeshi support, I won't force you. Siwezi kulazimisha unisupport mimi. If unajisikia kunisupport, ni support. Au ujisikii kunisupport, basi. Lakini mimi kama kazi yako ikiwa ni nzuri, nitakusupport. Cause mimi siwezi tu kuomba hujanisupport, sije nisifanye nini, wewe na Mungu wako tu. Lakini nashukuru Mungu kwa ambao wenye mapenzi na ambao wanajali na ambao wanasupport. Watu wengi wamenisupport sana.
Okay, swali ambalo tutakuuliza sasa hivi sidhani kama tutakuuliza kwa mara nyingine tena. Lulu, ni kweli unatumia lotion ama cream za bei rahisi?
Sitaki.
Watu wanasema unatumia za bei rahisi na ndio maana labda zinakutoa, labda ukijiwasha kidogo zinakuwa zinatoka vitu tofauti tofauti. Ni kweli?
Situmii hivyo. Yaani mimi nikikwambia mimi gharama ya mafuta yangu ninopaka tu, wewe mwenyewe utahisi na kudanganya. Na of course mimi sipendagi kutajaga hela, lakini situmii kwanza hizo cream unazosema. Mimi natumia mafuta, mimi ni ngozi yangu tu, yani nikipata infection kidogo inaweza ikatoka kipele, kidonda, yani hivyo. Kwa hiyo ndio maana niko very very makini sana.
Okay, sawa. Kulikuwa na birthday, sorry. Kulikuwa na birthday ya mama yako na ulifanya party wa marafiki zako walikuja na nini. Lakini nilifuatilia sana comment ambazo zilikuwepo ni kwamba watu walisema mama yake Lulu anaumwa kama lile, kulikuwa na haja gani ya kumtoa mbele ya hadhara kuona, kulikuwa na haja gani ya kufanya vile, pengine tu angesherehekea na familia, kusingekuwa na haja ya makamera, kusingekuwa na haja nini. Hiyo bila shaka hizo comment umekutana nazo. Na kama yes, Hem zungumzia hilo.
Yeah, sana. Okay. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Labda ambacho nyinyi hamkielewi. Makelele. Hii. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mamangu sikumtoa mbele ya hadhara kumuonyesha. Mamangu sikumnadisha. Ambao nimewaita pale ni marafiki zangu na watu wangu wa karibu. Sikwenda kumweka pale sijui barabarani, nikaenda kumweka stadium pale nikamwambia jamani sasa huyu ni mamangu. Umeelewa? Then mamangu ni mama, hata aweje ndio mamangu yuko vile. Na anaumwa miaka yote. Mamangu mimi kaumwa miaka 8. Na mimi pia natamani kukaa niwe na mama, nikae niwe proud kama wenzangu wanavyokuwa proud na mama zao. Na mimi natamani siwezi eti nimfiche mamangu kwa sababu hawezi kutembea. Nitakuwa pia mwenyewe namnyong'onyesha. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yake birthday. Dua nafanya sana. Yaani nyumbani kwangu mimi almost kila Alhamis tunafanya dua kwa ajili ya kumwombea mamangu na kumwombea marehemu babangu. Kwa hiyo sasa siku ile nilitamani mamangu enjoy, I feel kabisa kwamba mwanangu pamoja na umwa hanioni mimi ni kituko, hanioni mimi sifai kuwa mbele ya watu. Na mimi nilitamani pia marafiki zangu wengi hawamjui, na mimi mamangu mara nyingi, kwa nini watu wengine wanatengeneza unamficha mama yako, humuonyeshi mamangu kisa anaumwa. Nimemuonyesha mamangu, jamani mamangu ni huyu nampenda sana hivi na hivi na hivi. Kamnadisha. So what? Nifanye nini? Lakini mimi nafanya kile kitu ambacho mimi napenda. Mamangu nampenda sana na yule ndo mamangu na sina mama mwingine na hawezi kuja kutokea. She's the only person I love.
Kwa hiyo kwa yote ambaye kimemkera, samahani sana, na nitaendelea kumuonyesha mamangu mpaka
La mwisho, tuna swali la mwisho. Jina lako Lulu Diva, si ndio? Diva linatumika pia kwa yule aliyekuwa mtangazaji wa Clouds ambaye anafahamika kwa jina la, naye pia tunamjua Diva. Sifa gani ambazo unaona wewe na Diva mnazitendea haki kwenye hili jina la Diva, wewe unavyoona na hilo? Natumai
sitaki.
Diva analitendea haki hilo jina?
Sijui mwenyewe.
Sema tu.
Dini niache.
Analitendea haki. Wewe unalitendea haki Diva?
Sijui, yani watu wanatujaji, kwa hiyo mimi sijui, lakini mimi nadhani kila mtu yuko sawa. Yani kila mtu yuko sawa. Unajua diva, kila mtu ana diva, she's a female version of a hustler. I'm a hustler. Mimi na hustle kwa maisha yangu. I'm not dependent on anyone. Yani mimi sieti kwa kwamba eti sijui usiponifanyia hiki sitofanya, nitafanya tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Au unakutana na mtu mwingine anakuambia tunakusubiri wewe utakuja utakuwa na maisha magumu. Are you seriously? Na mikono na miguu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanigaia hivyo vitu, mikono miguu naweza kutafuta. Why? Ambao nasubiri labda wakae sana kwa chukue viti wakae, maana muda bado na siwezi. Si leo si kesho. They have to take a time kidogo. Kwa hiyo yeye diva by the way she's a beautiful.
Okay.
Tunapishana tu kidogo. Diva yule mwenzangu anachamba. Diva anachamba bwana, anapiga udaku nini, lakini madiva sio madiva wanakuwa gani hivyo. Lakini she's a diva, I'm a diva, yani hivyo. Na mimi sio diva tu, mimi ni diva divana.
Ah, okay. Ye Diva tu.
Yes, na mimi ni Lulu Diva, yeah. Kwa mimi ni Lulu Diva Divana. Yeye ni diva ya.
Mwili wa Wema unaupenda?
Sasa unavyoniuliza swali hilo mimi sitakuwa muulize kwamba labda mimi hata nisipoupenda.
Ah, yani nimekuuliza wewe si shosti wake.
Kwa nini siupende?
Ah, okay. Mimi asante.
Skin is beauty, come on.
Mbona bado
Bado nyinyi hamjamaliza?
no, dakika la mwisho tu.
Ah, la mwisho.
Sawa, Lulu Diva, hebu tuambie posti ya jana ya Harmonize kuposti mtoto wake, wewe umejifunza kitu gani? Ya mtoto wake wa kwanza wa kike, wewe ukiwa kama msanii umejifunza kitu gani ama una kitu gani cha kuzungumza?
Bado niko darasani naendelea kujifunza tabia za wanaume.
Kivipi Diva?
Yaani ndio naendelea kujifunza, yani kwamba ni kila siku napata vitu vipya. Yani ukianza kufikiria labda saizi moyo umetulia niingie kwenye mahusiano sasa na wakae vizuri hivi, unakuja tukio unajifunza tena kitu kingine. Lakini by the way it's nice. Na ameonyesha loyalty, ameonyesha ile unajua mna kitu kizuri kama unakuwa na kitu moyoni then unakuja kukitoa, una feel relief. Kwa hiyo kwake yeye, kwake it's good for him.
Tutege.
And by the way pia sikuwa nimeisoma sana post kwa nikaielewa, no nilipita tu na watu pia wanaongea ongea kwa unasikia huyu kaongea hiki kasema hiki. Kwa it's good though, ni mtoto, mtoto hana kosa lolote. Mtoto ni malaika tu maskini ya Mungu. Yeah.
Ulishawahi kutembea na mwanaume ambaye amezaa nje alafu labda anakuficha, alafu baadaye ukaja kugundua mahusiano yakafa, au ulijua yani kwa namna yote ile mwanaume ambaye alikuwa amezaa nje ila wewe alikuwa hajawahi kukwambia?
Sijawahi lakini kwa kama mtoto wa kike tu sinaweza tu nikawa naweza nikaelewa ni jinsi gani inaweza ikawa inakukata kwenye mahusiano, lakini mimi sijawahi kutana na hiyo situation kiukweli. Ya, mtu akaenda akazaa nje alafu akawa na mahusiano na mimi tena. Yani namuomba Mungu aniepushe nayo. Yeah.
Ukiwa Sarah, ukiwa umevaa viatu vya Sarah, maybe labda ikagundulika ni kweli mtoto alikuwa ni wa Harmonize na Harmonize alimficha Sarah, labda kwamba vile vipimo vilikuwa vya kweli.
Kwani vile vipimo vimesema ni wa nani mtoto?
Sarah anadai kwamba mtoto sio Harmonize, lakini wengine wanadai kwamba huenda Harmonize alidanganya vipimo ili kumfanya Sarah aamini kwamba kweli mtoto sio wake. Harmonize kashakiri vile, alafu ikagundulika ni kweli. Wewe Lulu Diva ndo Sarah sasa. Unafanyaje?
Kwani sasa mimi ndo Sarah sasa na
Vaa viatu
Yaani mfano wewe sio Sarah.
vipimo ninavyo. Sasa vipimo si ndo ninavyo vile au vipimo ndo mnasema vya uongo?
vingine sasa hivyo.
Yaani amesema hivi sasa hivi ni kwambaje yule mtoto ni wa Harmonize. Ila Harmonize mara ya kwanza alikuwa anaficha ili kuilinda ndoa yake na Sarah. Lakini mwisho wa siku ameshindwa kuvumilia, ameamua kuweka ukweli. Sasa ndo wewe Sarah, sasa ukweli ndo huu hapa, unafanyaje?
Unafanyaje?
Kikweli sijui, yani vinaumiza.
Ndio.
Sielewi viatu vyake mimi siwezi kuvivaa. Lakini by the way tayari ndio kosa limeshafanyika, ameshakosea, amekiri, ameshasema. Life goes on, na utakimbia huku utakutana na kitu kingine tena. Lakini sijui bana, mimi sielewi kwa kweli.
Labda ukipewa nafasi ya kumshauri Sarah juu ya hili labda.
Sijui. Siwezi, yani mimi mwenzenu sijawahi kuolewa.
Unamshauri nini Nai? Anafanya hip hop sasa hivi.
Nani?
Nai Uda yule.
Ana Yuda. Nimshauri kwenye nini sasa?
Mziki anaofanya.
Sasa ndipo namshauri mziki kwamba nimshauri afanye nini? Naye afanye nyimbo kali, afanye nyimbo nzuri, atoe kazi, it's fine.
Yaani wewe sivyo umemshauri sasa.
Game iko on. It's on.
By the way, Lulu Diva umeshikilia bango sana kuhusiana na nyimbo ya Marioo kushuti
Kolabo.
Mario, yeah.
milioni 30 kule South Africa.
Video.
Kolabo na nani?
Umekataa sana. Kwa nini?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikubali?
Kwamba milioni 30 haiwezekani au?
Ina maana haiwezekani kwa msanii kushuti kwa milioni 30.
Yaani wewe unataka nikubali nini? Kwamba ile video nimeweza simu.
Uone magari
Sawa, nimekubali. Mmefurahi.
Okay.
We mara ya mwisho kushuti video South Africa ilikuwa ni bei gani, Lulu Diva?
Sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sana. Sijashuti South muda mrefu kwa sababu hapa Tanzania je tuna madirector wakali wanashuti idea kali vibaya mno. Video yangu yenyewe una maajabu si umeiona ni kama Ulaya, lakini kumbe kashuti Jose tu hapa Bongo.
Mimi
Yeah.
Kwa milioni 30 hauamini kwamba inalipa.
Yeah, siamini kiukweli. Nimekataa, nimesema.
nafikiri kuna sababu zako ambazo pengine umetazama ukaona kwamba haiwezi kuwa.
Kwa sababu mimi nimeshuti video South Africa, video yangu ya kwanza bro nimeshuti South.
Yeah.
Kwa I know. And then sisi ni vijana, unaelewa? Kuna watu wengi ambao wanatutazama. Si kwa ubaya, kwa sababu mimi na Marioo ni washikaji sana tena ni washikaji wazuri sana. Lakini mimi nimeongelea, I was like nilifurahi tu nilipoona vile. Maybe katika hizi mambo za brand zinasaidia kidogo. Lakini kwangu mimi niliona kwamba kuna baadhi ya vijana tunawazuia ndoto zao. Akiwa anahisi kwamba muziki kuna mamilioni mengi anahitajika kufanya kitu. Imagine kuna kijana ambaye anatamani, anamwangalia sana mimi, ananiangalia mimi, anamwangalia sana Marioo. Alafu anaona Marioo anasema kwamba kashuti video milioni 30. Hajafanya promo, hajafanya sijui nini. Si milioni 40 bro, hiyo milioni 50. Anaanzaje huo muziki? Ndoto zake zimekatika. Tunakuja kukosa wasanii wenye vipaji kwa sababu tunapoteza vipaji kwa sisi wenyewe kwa impress. Tunakuwa wanaitwa nini wale nini speaker?
Nini? Motivation.
Motivation. Sasa motivation siku hizi wananichanganya.
Nani?
Okay, ina maana hata yale meno ya milioni 7 ambayo alisema amenunua.
Ah, hiyo meno mimi sijaongelea. Mimi sijui.
Okay. Okay.
Mimi nimeongelea video because I have experience. Mimi meno sina hayo.
Okay.
Ila video mimi nimefanya video na ninajua. Kwa hiyo ndio maana nikasema na sikuongea katika hali ya ubaya. Don't kunukuu vibaya, nimeongea katika hali ya uzuri.